Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Wakili wa mmiliki wa IPTL Harbinder Singh Sethi ameieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa puto lililoko tumboni mwa Sethi limeisha muda wake na asipobadilisha litasababisha kifo. Katika kesi hiyo, mbali na Sethi, mshtakiwa mwingine ni James Rugemalira ambao wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi na kutakatisha fedha. Haya yameelezwa na wakili wa Sethi Alex Balomi mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi baada ya mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai kueleza upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na wanaomba iahirishwe. Baada ya kueleza hayo, wakili Balomi amedai kuwa kwa mujibu wa amri ya mahakama, mteja wake Sethi alipelekwa kufanyiwa vipimo hospitali ya taifa Muhimbili, lakini hadi leo hajapatiwa majibu ya vipimo wala kupatiwa matibabu. Amedai kuwa mshtakiwa huyo ana puto tumboni na limeisha muda wake, hivyo linapaswa kubadilishwa mwishoni mwa mwezi Oktoba. Kama hilo balon halitabadilishwa, linaweza kugeuka sumu na kuondoa uhai wake, hivyo daktari alichukua vipimo anapaswa kumpatia. Amedai kuwa anaomba upelelezi ukamilike, kwani upande wa mashtaka unaonekana umezembea sana na watuhumiwa wanateseka jela bila sababu. Hata hivyo, wakili Swai amedai kuwa Sethi alipelekwa hospitali Oktoba 13, 2017 na akapokea matibabu kutokana na vipimo vya daktari, lakini majibu ni siri ya daktari na mshtakiwa, sio ya kuongelea mahakamani. Kuhusu swala la upelelezi wanaendelea kufanyia kazi. Baada ya kueleza hayo, hakimu Shaidi amesema mahakama imetoa amri kwamba Sethi apelekwe hospitali na amepelekwa, hivyo daktari amekamilisha kazi yake. Mawakili wanaweza kwenda kuulizia kuhusu vipimo vyake, akisema upande wa mashtaka ufanye unavyoweza kuhakikisha upelelezi unakamilika na kuahirisha kesi hadi Novemba 10 mwaka huu.